Especially the development of our urban areas and human settlements.
Na wanachama 78 wa makundi mbalimbali ya wahalifu ambayo yamekuwa ikiwahangaisha wananchi katika baadhi ya maeneo ya Nakuru Magharibi wamekamatwa. Solomon Mburu anayeshukiwa kuwa kiongozi wa genge la Mauki ambalo limekuwa katika operesheni ya kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya mwanachama wao wiki mbili iliyopita pia amekamatwa. Kwenye kikao cha pamoja cha wanahabari, kamishna wa kaunti ya Nakuru Clifford Kibara na kamanda wa polisi kaunti hiyo walisema kuwa washukiwa 78 walikamatwa wakati wa msako uliofanyika usiku wa kuamkia leo. Washukiwa hao walikamatwa katika maeneo mbalimbali wakiwa na silaha butu ikiwemo panga, rungu na visu.
Criminal gangs that are here in Nakuru, the confirmed group that I said separated and formed into other small groups that are here in Kaptembwa. We said that we will not give them any room to operate and terrorize our people here.
Ukiangalia ile watu ambao tumepata ni katikati ya miaka kama 20 na 30. Ni kumaanisha wengi wao pengine wanatoka manyumbani pahali wazazi wako. So ningeomba wazazi wetu, wakati unaona mtoto wako hayuko na kazi na unamuona na simu ya pesa mingi mingi, ujiulize anaweza kuwa anatoa hizo vitu wapi.
Msafara wa kampeni ya kitaifa ya kuwajuza